Kwenye Zulia Jekundu au red carpet wiki hii, basi tunaangalia album mpya kabisa ya Alicia Keys. Wiki ya fasheni nchini Ghana, mitindo ya Kiafrika yatia fora kweli kweli. Baada ya kushinda taji Miss Universe ahamasisha ulimwengu umuhimu wa kupata chanjo. Basi ni wiki nyingine tena tunapoelekea kwenye msimu wa sikukuu, tukiangalia kwa kindani kabisa stori moto moto za movie, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu likiwa Harrison Kamau. Lakini kwanza kabisa, hebu tupate tu kwa kifupi habari ambazo zimetia fora sana kwenye fani ya burudani wiki hii.
Wakati wa kusherehekea safari ya usanii ya uigizaji kwenye ukumbi wa Modern Art in New York ama MoMA, Penelope Cruz alikumbuka duka la kuuza kanda za video la Betamax ambalo lilifunguliwa kwenye kitongoji alichokulia katika viunga vya Madrid, akieleza kuwa mazingira hayo yalichochea ari yake ya kucheza filamu katika maisha yake. Maadhimisho hayo yamekuja miaka 10 baada ya makumbusho hayo kusherehekea Pedro Almodovar ambaye pia alifanya kazi na Cruz kwenye filamu takriban 7. Movie ya karibuni ya Parallel Mothers ambayo direkta wake ni Almodovar na mwigizaji mkuu akiwa Cruz imepangwa kuzinduliwa Desemba 24, wakati Jumatatu iliyopita ikipata uteuzi mara mbili kwenye tuzo za Golden Globe. Kabla ya kutuzwa kwenye Zulia Jekundu kwenye Museum of Art, Penelope Cruz alimshukuru director Pedro Almodovar kwa kumpa fursa zilizopelekea kufanikiwa kwake. Kwetu sisi tunampongeza Cruz kwa safari yake ya kupendeza kwenye tasnia ya filamu. Mcheza football wa zamani ambaye alikuwa mashuhuri hapa Marekani, O.J. Simpson, hatimaye ni mtu huru. Simpson mwenye umri wa miaka 74 na ambaye pia ni mwigizaji aliyewahi kuondolewa mashtaka ya mauaji huko California na kisha kuhukumiwa kutokana na wizi wa mabavu, amesamehewa kutokana na kuonyesha tabia njema kuanzia Disemba mosi, siku moja tu baada ya kusikilizwa mbele ya bodi ya msamaha ya Nevada, kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa idara ya polisi wa jimbo la Nevada, Kim Yoko, hapo Jumanne. Wakili wake Malcolm Lavage akiwa Las Vegas pia amethibitisha taarifa hizo. Baada ya kuwa huru, hata hivyo, Simpson hakukubali kufanya mahojiano na vyombo vya habari, wakati wakili wake pia akikataa kuzungumza kuhusu mipango yake ya baadaye. Tamasha la kwanza la filamu hatimaye limefunguliwa wiki hii nchini Saudi Arabia, miaka 4 baada ya ufalme huo kuondoa marufuku ya miongo kadhaa, wakati ukijaribu kulegeza kanuni kali zilizokuwepo awali kutokana na imani za kidini. Macelebrity wa Kiarabu pamoja na wale wa kimataifa walikusanyika kwenye tamasha hilo la wiki moja la Red Sea International Film Festival katika mji wa pwani wa Jeddah, ambako filamu 138 zilionyeshwa zikiwa ni kutoka mataifa 67 kwa lugha tofauti zaidi ya 30. Hapo Disemba, wacheza filamu walitembea kwenye Zulia Jekundu wakati wakiwa na mavazi tofauti na yale ya kitamaduni ya abaya yaliyokuwa yakivaliwa na wanawake katika miaka ya nyuma. Tamasha hilo limefanyika siku moja tu baada ya mashindano ya magari ya Formula 1 kufanyika mjini humo, ikiwa pia hatua ya kuionyesha Saudi Arabia kwa mtazamo tofauti kwenye macho ya ulimwengu. Hata hivyo, hakukukosa baadhi ya wakosoaji waliokemea matamasha yote mawili. Na shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO wiki hii limeongeza chakula maarufu cha kitaifa cha Senegal cha samaki na wali kijulikanacho kama Thieboudienne kwenye orodha ya turathi za kitamaduni. Wizara ya utamaduni ya Senegal iliongeza mlo huo unaopendwa sana kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi kwenye orodha ya Intangible Cultural Heritage of Humanity mwezi Oktoba. Chakula hicho kinaaminika kuanzia kwenye mji wa kaskazini mwa Senegal wa St. Louis. Huenda labda nikapata nafasi ya kuonja mlo huo wa Thieboudienne. Basi hongera sana kwa Senegal.
Baada ya habari hizo kwa kifupi za burudani, hebu tumwangazie nyota wa muziki Alicia Keys ambaye amerejea tena na albamu yake mpya kabisa kwa jina Keys, ambayo anasema inaleta kumbukumbu ya sauti nyororo ya piano iliyomweka kwenye jukwaa la kimataifa katika siku za nyuma. Basi nyota huyo amezungumza na shirika la habari la AP na akaeleza zaidi kuhusiana na albamu yake mpya, ikizingatiwa kwamba yeye bado ni mshindi wa Grammy mara 15. Hivi ndivyo alivyosema.
There's two sides, it's a double album. So the first side is called The Originals.
Album hii ina sehemu mbili. Ya kwanza inajulikana kama Originals, ambayo kwa sehemu kubwa piano imetumika. Ndio maana inaitwa Keys, wakati ikimwangazia Alicia kwa kina kutokana na miziki yake ya siku za mwanzoni. Sehemu ya pili inajulikana kama Unlocked, ikiwa na mtazamo tofauti.
Hilo linadhihirika unaposikiliza au unapotazama muziki wenyewe. Nafikiri kwamba inafichua ujasiri fulani, wakati pia ikiunganisha muziki wote pamoja. Ni kitu ambacho sote tunafurahia.
My tour for my last album, Alicia.
Nimefurahi sana kwa kuwa tour ya albamu yangu ya mwisho ilifutwa au kuahirishwa mapema mwaka huu, lakini sasa nimerudi tena wakati nikipata nafasi ya kuimba. Albamu yangu mpya sasa inanipa nafasi ya kuwa Alicia pamoja na Keys kwa wakati mmoja. Natazamia kwa matumaini makubwa kwamba itatamba kote ulimwenguni. Natamani kumwona kila mmoja wakati wa tour yangu. Ni suala lenye kuridhisha kuona watu pamoja na kufurahia muziki kwa wakati mmoja.
And the tour setting and seeing people and connecting and really experiencing music in that once in a lifetime way.
Basi tukiondoka kwenye maswala ya Alicia Keys na albamu yake, hebu tutazame tamasha la tano la wiki ya fasheni huko ACCRA nchini Ghana ambalo limekamilika mwishoni mwa wiki, wakati likileta pamoja wanafasheni wengi mashuhuri kutoka eneo la Afrika Magharibi, licha ya hali ya kutofanyika mwaka uliopita kutokana na janga la virusi vya korona. Basi hebu tazama mambo yalivyokuwa wakati wa hafla hiyo.
Tangu kubuniwa kwake, ACCRA Fashion Week imekuwa ikiwaleta pamoja wanafasheni kutoka sehemu zote za Afrika, sio tu kuonyesha ubunifu wao, bali pia kupata fursa ya kutangamana pamoja na kufanya biashara pamoja. Nana E. Tamaklo ni mkurugenzi mtendaji wa tamasha hilo.
So ACCRA Fashion Week, we wanted to bring the business to it.
Tulikusudia kuleta biashara kwenye ACCRA Fashion Week ili unapotembelea website yetu unapata kufahamu zaidi kuhusu wanafasheni wetu.
So you go on the website, you can read about the designers, you can buy their clothes, you can get their PR contacts, you can get their sales contacts, and you can even
Pale unapata nafasi ya kununua bidhaa zao pamoja na kupata namna ya kuwafikia hasa kwenye maduka yao ya kimtindo.
interact with their online store.
Kusudi letu lilikuwa pia kulenga upande wa biashara mbali na burudani.
So we wanted to take it off just from entertainment to a more business aspect.
Wanamitindo mbalimbali walionyesha miondoko mipya kutoka Afrika Magharibi hata kwenye mitandao ya kijamii. Wana uhakika kwamba bidhaa zao zitaweza kuonekana kote ulimwenguni. Yvonne Tawia ni mwanzilishi wa mambo ya Yvonne X Fashion, wakati akieleza anavyoendesha shughuli zake.
We are African.
Sisi ni Waafrika na kwa hivyo maonyesho haya ni kuhusu fasheni za Ghana. Hata hivyo, mimi huchanganya na mtindo ya Ulaya ili mteja aweze kuvaa popote alipo ulimwenguni, wakati wowote kwenye sherehe yoyote.
Baadhi ya wanafasheni waliopo hapa pia wanafanya shughuli zao nje ya mipaka ya Ghana. Bidhaa za Yvonne X Creations tayari zinapatikana kwenye jimbo la Maryland hapa Marekani, wakati wanafasheni wengine pia wakipeleka bidhaa zao kwenye mataifa mengine ya kigeni. Abimbola Bahiru ni kutoka kampuni ya fasheni ya Ewa Royal Style.
I even have some of my clients in the US.
Nina wateja hadi Marekani. Baadhi yao ni wamiliki wa maduka ambayo mimi hupeleka bidhaa kama za vazi nililonalo sasa hivi na ambalo linajulikana kama Autogele. Mimi huuza kwa jumla, na kwa hivyo ni dhahiri kwamba mitindo yetu inakubalika hata nje ya Ghana kama vile Marekani.
Tamasha la Ghana Fashion Week hufanyika kwa siku 4, wakati washikadau kwenye tasnia ya fasheni kutoka Afrika Magharibi wakikusanyika ili kufanya biashara pamoja na kuonyesha ubunifu wao.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Bado tukiwa kwenye maswala ya fasheni, mrembo Harnaaz Sandhu kutoka India hatimaye ametajwa mshindi wa Miss Universe siku chache tu zilizopita kwenye mgahawa wa kifahari wa Eilat nchini Israel, wakati hafla hiyo ikiashiria pia maadhimisho ya miaka 70 tangu kuzinduliwa kwa maonyesho hayo ya kimataifa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa na alivyosema baada ya kupata ushindi wake.
Sandhu ambaye alifika kwenye fainali akiwa na Miss Paraguay ndiye mrembo wa kwanza kutoka India kushinda Miss Universe baada ya miaka 21.
Hivi ndivyo alivyojihisi baada ya kupata ushindi huo.
I feel great and my heart is
Ninajisikia vizuri na moyo wangu umejaa shukurani na heshima kwa kila mtu ambaye amekuwa akinipa mapenzi mengi. Na sasa ni wakati wangu wa kung'aa.
Israel ilikuwa mwenyeji wa mashindano hayo kwenye mgahawa wa kifahari wa Eilat karibu na bahari ya Shamu. Licha ya kwamba maambukizi ya korona yamekuwa yakiongezeka, hata hivyo kanuni za kujiepusha na maambukizi ziliwekwa ili kuzuia kuenea kwa aina mpya ya virusi vya Omicron. Sandhu alitumia nafasi hiyo kusihi watu wote kote ulimwenguni kupata chanjo ya korona ili kuhakikisha mipaka inafunguliwa tena.
I think this crown is not only about looking beautiful.
Nadhani taji hili sio tu kuonekana mrembo wala kulibeba na kujikumbatia, ni kuwa raia anayewajibika katika ulimwengu wote na kuongelea masuala na mambo yote muhimu ambayo nadhani jamii inahitaji.
In India, people are so overwhelmed because
Nchini India watu wamefurahi sana na wanapata hisia kali kwa sababu imepita miaka 21. Nakumbuka mwaka 2000 Lara Dutta alipotawazwa. Nilizaliwa mwaka huo na nina umri wa miaka 21. Kwa hivyo kila mtu anafurahi sana na taji hili ni maalum kwa watu bilioni 1.4 kwa nchi yangu India.
Kwetu sisi tunamtakia Harnaaz Sandhu kila la heri anapoendelea kutumia ushindi wake kuhamasisha ulimwengu kuhusu mambo muhimu kama chanjo dhidi ya korona pamoja na kanuni zinazohitajika kuzingatiwa katika nyakati hizi mbaya za janga.
Basi wakati muziki wa Afrika ukiendelea kupata umaarufu mkubwa kwenye ngazi za kimataifa, wasanii wa Nigeria wanachukua nafasi hiyo kujijengea majina. VOA ilipata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa wasanii hao, DJ Kinch, ambaye anatamba kweli kweli na anayetokea kaskazini mwa Nigeria, ambaye anachangia midundo yake ya Afrobeats ama piano pamoja na rap kwa lugha yake ya Kihausa. Hebu cheki mambo yanavyokuwa.
Ana wata ga wata. Sincho. Ana wata ga wata. Ana wata ga wata. Ana wata ga wata. Harkar sinima.
DJ Cinch ambaye jina lake kamili ni Famen John naye anatokea Kaduna, Nigeria. Anajulikana sana kwa kufanya rap kwa lugha ya Kihausa akitumia miondoko ya Afrobeats na amapiano. DJ Cinch anasema anaamini muziki wa kaskazini mwa Nigeria utafika kwenye jukwaa la kimataifa.
The world's attention is already in Nigeria right now.
Macho ya ulimwengu tayari yapo kwenye muziki wa Nigeria. Haijalishi popote ulipo, muziki huo unapatikana kila mahali hivi sasa. Unafahamu kwamba sasa tunaishi kwenye nyakati za kidijitali, ikiwa na maana kwamba sasa unaweza kutamba popote ulimwenguni. Tayari tumeanza kufanya hivyo. Naamini kwamba muziki kutoka kaskazini mwa Nigeria utatamba sio kitaifa, bali pia kimataifa.
We are already doing that, and I believe very soon.
Muziki wa Nigeria umepata umaarufu mkubwa kwenye jukwaa la kimataifa licha ya changamoto za kiusalama nchini humo. Kwa wasanii kama DJ Cinch, tour za kimuziki pamoja na show za ndani ni muhimu kuongeza mashabiki, ingawa hilo linaendelea kuwa na ugumu wake kila uchao.
The insecurity challenge that we are having right now in northern Nigeria.
Mnafahamu kwamba kuna changamoto za kiusalama kaskazini mwa Nigeria, swala ambalo limeathiri karibu nyanja zote za maisha na hasa kwenye fani ya burudani kama hii yangu ya muziki. Sasa hivi makampuni makubwa ya kimataifa hayawezi kufanya show hapa nchini, hayawezi kuja kuwekeza hapa nchini kutokana na ukosefu wa usalama. Hilo linatuathiri kwa njia moja au nyingine. Watu wanaogopa kujitokeza kutokana na hali isiyotabirika.
Here and do their own shows. They can no longer come here and invest in the entertainment industry due to the security challenges.
Ni matumaini ya DJ Cinch kwamba muziki wake utaleta mabadiliko mazuri pamoja na kuunganisha watu wa Nigeria ili waishi kwa amani na utangamano.
Ana wata ga wata. Ana wata ga wata. Harkar sinima. Ana wata ga wata. Bini ku bini ku sha wata. It's a new one like sabon wata. Yan bakin ciki a sha gwata. Mun bar su da kwarkwata. Kwarkwata kwarkwata kwarkwata. Oya girgiza girgiza girgiza. Yar ficika ficika ficika.
Kufikia hapo basi tunatamatisha ZJ au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.